Na bado jicho letu lingali ndani ya jiji la Dar es Salaam. Rais Edgar Lungu wa Zambia ameipa changamoto mamlaka ya bandari nchini TPA kuboresha huduma zake kibiashara na kuwa katika viwango vya kimataifa ili kuwashawishi wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya nchi kutumia bandari hiyo.
Rais Lungu amesema hayo alipotembelea bandari ya Dar es Salaam katika siku ya mwisho ya ziara yake nchini na kuongeza kuwa endapo bandari ya Dar es Salaam itashindwa kumudu ushindani inaweza kupoteza wateja. Taarifa zaidi na Levina Kateule.
Siku ya mwisho ya ziara ya Rais Edgar Lungu wa Zambia hapa nchini imehitimishwa katika mamlaka ya bandari nchini TPA na kampuni ya kusafirisha mizigo ya Zamcargo jijini Dar es Salaam. Akizungumza baada ya kutembelea bandari ya Dar es Salaam, Rais Lungu ameishauri mamlaka ya bandari nchini kuboresha huduma zake ili kumudu ushindani wa kimataifa.
For Zambia, I must be candid, very candid, and say that we are at the heart of the Southern African region, and we have 8 neighbors.
Ni lazima niseme, kwetu sisi kama Zambia ni jambo la furaha kuwa kama moyo wa ukanda wa nchi za kusini mwa Afrika, kwani tumezungukwa na mataifa 8, jambo ambalo ni la manufaa sana kwetu, kwa sababu sisi kama serikali ya Zambia tunataka kuwahudumia watu wetu kupitia hizi nchi zinazotuzunguka ikiwemo Tanzania. Sasa hili mlichukulie kama changamoto, watu wa mamlaka ya bandari, muhakikishe mnatoa huduma nzuri zaidi ya majirani wetu wengine ambao pia wanatoa huduma kama zenu.
In other parts of the region who can give us the same services we are offering.
Naye naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Edwin Ngonyani amesema TPA imebadilisha mfumo wa utambuzi wa mizigo, hali iliyopunguza mlundikano wa mizigo bandarini na kudhibiti rushwa. Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Augustino Mahiga amezungumzia ziara ya Rais Lungu nchini Tanzania.
Kulikuwa na mazungumzo muhimu ambayo yanalenga katika kuendeleza ushirikiano wa karibu katika miradi mbalimbali. La kwanza ni kuboresha reli ya Tazara. Mradi mkubwa wa pili ni lile bomba la mafuta unaopeleka mafuta ghafi kutoka Dar es Salaam kwenda Zambia, lakini hapa katikati nguvu ya mitambo ya kusukuma mafuta yale imepungua. Hatua madhubuti zitachukuliwa ili kuboresha mitambo hiyo.
Ziara ya kiserikali ya siku 3 kwa Rais wa Zambia Edgar Lungu imehitimishwa hii leo nchini hapa Tanzania, ambapo marais hawa wawili, Rais wa Zambia na Rais wa Tanzania, wamekubaliana kushirikiana katika sekta za kibiashara ili kuweza kukuza uchumi wa mataifa haya. Nikiripoti kutoka uwanja huu wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere, mimi ni Levina Kateule wa TBC.
Bila imekuwa ni safari ya mafanikio sana kwake katika ziara hii ya siku 3 hapa nchini.
Naam.
Naam. Sasa tusubiri mengine kwa vitendo zaidi katika yale ambayo wamekubaliana, hasa kuifanya TAZARA kuwa ya kisasa zaidi kuweza kuendana.